Sema kwenye maombi, hatufungi ili Mungu aseme, bali maombi yanakusaidia kutune usikifu wako. Hatuombi ili ndio Mungu aongee na sisi. Tunapokuwa kwa maombi, si ndio Mungu aanze kuongea. Mungu anaongea hata kama uombi. Kwa sababu tunajifunza kusikia sauti ya Mungu. Nasema hivi, kufunga hatufungi, maana kufunga ni unafunga na kuomba. So hatufungi ili Mungu aseme, bali maombi au kufunga na kuomba kuna kusaidia kutune usikifu wako. Una tune usikifu wako, unakuwa makini, inakusaidia, unajizoesha kwa namna nzuri ya kuweza kusikia kutoka kwa Mungu, si ili mshawishi Mungu aanze kuongea. Maombi ya kuomba na kufunga inakusaidia wewe kwa ajili ya kukaa kwenye mkaa mzuri ya kuteka usikifu wako kwa Bwana. Amen. Maombi inatengeneza utulivu wako. Maombi yanatengeneza utulivu wako. Maombi inatengeneza utulivu wako. So jitahidi kutengeneza muda wa kutosha katika kuomba. Jitahidi kutengeneza muda wa kutosha kwenye kuomba. Jitahidi utengeneze muda wa kutosha katika kuomba. Hili neno la kuomba Mungu amekwama tu hapo. Yaani hata kwenye notes maombi bado iko tu pale. Somo lenyewe si la maombi kama kawaida, lakini ndani ya somo hilo maombi yamejaa. Tafuta muda wa kupata utulivu wa kutafakari neno la Mungu. Tafuta muda wa kupata utulivu ili ulitafakari neno la Mungu. Kutafakari ni kusema, unalisema neno la Mungu, liweke kwenye kinywa chako, litangaze. Amen. Na ukitaka kujua kutafakari kwa kusema ni vile ambavyo tunaenda kuhubiri nje kwa watu, tutakeini na sisi. Haleluya. Hatimaye unahudumu mambo ya roho, hivyo ndivyo unajaa zaidi, si ati unapunguka. Unajua watu wanasema ati ukihudumu mambo ya roho unapungukanga, alafu Mungu akujaze. Sasa hizi the statement sina tuitoa wapi? Mambo ya Mungu hatimaye unahudumu sana, badala ya kutoka hapo umepunguka, ndio unakuwa umejaa zaidi. Glory to God. Sababu nataka kujaa sana mambo ya roho, hudumu sana mambo ya roho. Glory to God. So mtu ambaye anafunga na afanyi chochote ama afanyi lolote la kiroho ni sawa na maandamano ya njaa. Mtu ambaye amefunga kwenye mfungo na afanyi chochote ambacho kinahusu roho, mambo ya kiroho, hayo tunayaita maandamano ya njaa. Au pia unaweza tukasema unataka kusumbua, unataka tu kusumbua mwili wako bure. Unless tu, ama tunaweza sema pia unaweza kuwa unataka kupunguza mafuta mwilini. So hayo si maombi ya kufunga. So kama umefunga na uombi, wewe ulikuwa unapunguza kitambi, unapunguza mafuta mwilini yani. Wao ndio kwamba mfungo, usiunganishe mfungo na kiroho. Sema mfungo wangu ulikuwa kuondoa mafuta kwenye mwili. Kufunga ni jambo la kiroho. Kufunga ni jambo la kiroho. Fasting ni jambo la kiroho. Au tunaweza tukasema fasting au kufunga kwa maana ya kiroho kunaambatana na shughuli za kiroho. Kufunga kwa maana ya kiroho kunaambatana na shughuli za kiroho ambazo unahusika na kuomba na kusoma neno la Mungu. Nimesema kufunga kwa maana ya kiroho Kunaambatana na shughuli za kiroho ambazo unahusika na kuomba pamoja na kusoma neno la Mungu. So mtu ambaye amefunga kwa namna ya kiroho, si ile ya kujinyima tu chakula kwa sababu ya mambo yako, huyu atakuwa anahusika kwa shughuli za kiroho, kusoma neno pamoja na kuomba. Amen. Pamoja pia unaweza ongeza pamoja na kutafakari neno. Unakiri hata kama uko chumba peke yako, unakiri vile ulivyo, unakiri kasi ya Yesu Kristo. Na pia kufanya uinjilisti. Unafanya uinjilisti pia wakati uko kwenye mfungo. Na pia unaongeza na kufanya wanafunzi. Uinjilisti bila wanafunzi haikai sawa sana. Ni vizuri pia unamenda, unakusanya watu ili kutokea watu upate watu wengine. Glory to God. Au unafanya mambo mengine ambayo inahusu huduma. Jambo lingine kuhusu maombi, ni maombi ya ukuaji wa kiroho. Nafikiri sasa ndio tunaelekea kwenye ukuaji wenyewe. Jambo lingine kuhusu maombi ni maombi ya ukuaji wa kiroho. Kuna maombi inaitwa maombi ya ukuaji. Tunaita maombi ya ukuaji wa kiroho. Haya, hiyo unahusika vipi? Unahusikaje kwenye maombi ya ukuaji wa kiroho? Nileta hivi. Maana nasema jambo lingine kuhusu maombi tutasema ni maombi ya ukuaji wa kiroho. So, swali, unahusika vipi? Unahusika vipi na maongozi ya kiroho? Yaani ukuaji wa kiroho unahusikaje na maongozi ya kiroho? Kumbuka somo ni kumsikia Mungu. So ukuaji wa kiroho utahusikaje kwenye maongozi yako ya kiroho? Sasa hapo tunataka uwe makini sana kwenye hilo eneo. Tunaposema watu wakue, tunaposema ukuaji wa kiroho, tunapoomba maombi ya ukuaji, inahusikaje ama ina mahusiano gani na maongozi ya kiroho? Glory to God. Glory to God. Au kusikia sauti ya Mungu. Maombi ya kiroho inahusikaje na kusikia Mungu? Maana kama Paulo amekuwa akiomba ukuaji wa kiroho kwa waamini, inahusikaje? Kwa nini wakue? Hiyo sasa inahusikanaje na mambo ya kumsikia Mungu? Glory to God. Na mambo ya kumsikia Mungu. Na hiyo maombi na Paulo ndio sana ameomba kuhusu maombi ya ukuaji wa kiroho. Glory to God. Hallelujah. Paulo ndio ameomba sana maombi ya kiroho. Paulo ameandika kwenye nyaraka zake, kwenye Waefeso, Wakolosai, kwa Filimoni. Yale maombi yana maana gani? Maombi ambayo ameandika kwa Waefeso, kwa Wakolosai, kwa Filimoni. Hayo maombi, swali, yana maana gani? Hayo maombi yana maana gani? Na uji ikiwa ya kutosha pia, wako watu wanataka uji unawapea tu wanakunywa. Mimi sina shida. Kama tumbo limeanza kuitika itika hapa, lina nguruma ile ya uchanja uchanja, naweza ukapekua kamchicho moja hivi alafu kaletewa kikombe cha uji. Amen. Sikia. Watu wengi wanadharau maombi ya ukuaji. Watu wengi wanadharau hayo maombi ya ukuaji. Wanapenda maombi ya kukamata wachawi, kupomoa madhabahu, kurudisha nyota, chumvi, maombi ya ndoa na maombi mengine. Lakini ukiambia watu tunaomba maombi ya ukuaji, mtu anasema maombi ya ukuaji? Pastor, ungesema tupike wachawi leo.
Maombi ya ukuaji tena. Hii sasa ni gani? Mimi ungeniambia tukamate majini, tupomoe madhabahu. Sasa hapo ndio wanaona wako strong. Tupike miamba sivunjike bwana. Turudishe nyota za watu wa Mungu. Sawa. Wanadharau maombi ya ukuaji. Wacha nitoe mifano miwili. Wacha nitoe mifano miwili. Nimekwambia tega sikio kwa makini maana utajifunza vizuri. Wacha nitoe mifano miwili. Wangapi wanajua ndoa haina matatizo? Wangapi wanajua ndoa haina matatizo? Kama unajua ina matatizo usiinue mkono. Wangapi wanajua kwamba ndoa haina matatizo? Matthew, very good. Hata wewe wacha mchezo wako Margaret. Wacha kusema ujue mimi sijaoleka ndio sababu. No, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, so unajua mambo haya. Kama unajua ndoa haina matatizo inua mikono. Nataka kuona, I'm serious. Nataka kuona. Wale wa mikono imepaki chini ni wale wanajua ndoa ina nini?
Matatizo.
Sina shida, tunajifunza. So wewe utajua, nikianza kufundisha utajua uko wapi sasa, utaelewa vizuri, si ndio? So kutoinua mkono pia umefanya vizuri, ndio nifundishe vizuri. Amen. Glory to God. So sawa. Ni wangapi wanajua ndoa sina matatizo? Inua tu mkono. Inua, usiogope kuinua mkono. Hawa wana Rebecca cha mchezo, inua tu mkono. Hakuna kukaa katikati. Lazima either usiwe moto wala baridi. Kaa pande, kama uko pande iwe kaa. Tutajua pande ya baridi ni wapi, pande ya moto ni wapi. Sister Rebecca, inua tu mkono. Yes. Hakuinua mara ya kwanza, anajua ndoa. So hawa ndio wale wanajua ndoa sina nini? Sina matatizo, si ni sawa? Haleluya. Uzuri sijawamaka kwenye macho. So hata nikifundisha sina shida. Maana hata sijui ukiniuliza fulani aliinua ama kuinua hata nimeshasahau. Hiyo ndio uzuri. Haya, sawa, tumeona hivyo. Wangapi wanajua fedha? Fedha. Yaani kitu kinaitwa pesa ni mbaya sana. Inua tu mkono wako juu. Kama unajua pesa ni mbaya, zina matatizo tu kama ndoa. Inua tu mkono, usirudishe chini, uinua juu. Bwana, usirudishe hata Yesu amuinue mikono. Kama unajua pesa ikiingia kwa, yani pesa ni mbaya kweli, inafuruka. Inua tu mkono wako juu. Ha. Eh? Haya. Nimeona watu kadhaa wameinua mikono. Ehe. Haya. Wangapi wanajua pesa hazina matatizo, hazina shida? Hapo ni wengi sana. Sawa, wekeni chini. Very good. Haya, twende kwenye masomo. Wangapi wanajua masomo yana shida? Wangapi wanajua masomo haina shida? Basi nyinyi tu ndio huwa mnasema mtu akisoma sana anavuruka watu. Sawa, tumeacha hiyo. Haya. Haya. Wangapi wanajua fedha zinaweza kutumika kuua? Wangapi wanajua fedha zinaweza kutumika kuua? Hata Calvin ameinua juu sana. Wonderful. Fedha wangapi hao wanajua? Wangapi wanajua pesa siwezi tumika kuua mtu? Nut boy peke yake. Hamna shida kabisa, tuko shuleni. Haina shida. Haya. Nataka kutumia mfano wa hela.
Watu wawili wakuje hapa kwa haraka. Njoo, njoo kwa haraka. Watu wawili wakuje mbio mbio.
Wale watu
Wakanilea hawa watafuna. Yaani si unaona wanasema nitawabariki tu. Kwa sababu wanaona nyinyi ndio. Mpaka mama anasema wale tu wale wale waende.
wale tu wetu. Acha tuone.
Tunaona pesa zinaweza kutumika kuua, si ndio? Eh? So, hao wote wawili angalieni huko. Hao wote wawili tunataka tuwape 10K. Sawa? Tuwape 10,000 10,000, si ndio? Sasa chukulia mfano tumewapa, nikisema hivi tumewapa sasa eh? Na mpokee kwa jina la Yesu 10,000 10,000 ambazo zitakuja kwenye mikono yenu na mtatolea jasho. Amen. Glory to God. Hamjasema amen. Yeah. Wanawabariki tena na watolea unabii hapa. Wanaendelea kutafakari badala ya kukubali, niapokea unabii kwa jina la Yesu. So pesa tumewapa 10,000 10,000. So mnataka tumuite nani wa kwanza? Nisaidieni, wa kwanza tumuite nani kwa wawili? Mokan tumempa, Mokan ni mzuri na ako na 10,000. Milton ni mbaya na ako na 10,000. Tuko pamoja? So kama fedha siko kwa mikono ya mtu mzuri, atafanya mambo mabaya ama mazuri? Eh? Atalipa church rent. Ongeza. Atafanya budget vizuri ya nyumba. Ongeza.
Atalipa school fees.
Rent yake hatalipa, endelea. Atasome, very good. Atasomesha watoto, ehe. Atanua chakula kwake, wonderful. Haya na yale mengine mazuri. Na wa pili, yule ambaye ni mbaya, one, atatumiaje pesa yake?
Hatalipa rent.
Eh?
Hatalipa rent.
Nataka nisikie mmoja. Wine and spirit, ehe. Atatafuta wadada, ehe. Ataongeza bibi, very good. Na si huyu, ni mifano natoa tafadhali. Msia tunajifunza.
Hata kanisa atawacha.
Hata kanisa ataacha.
Atawacha.
Mwingine atalipa rent ya kanisa, good, ehe.
Hata nyumbani amehama.
Hata nyumbani amehama, mwingine ataachilia matusi wakati analipa. Na pia atatumika kuonga watu, si ndio? Kuongana. Singine akunywa pombe na kisungu kitasaliwa. Sasa nina swali. Sasa niko na swali. Kwa sababu 10K ya mtu mzuri mmetaja, 10K kwa mtu mbaya mmetaja. So swali langu ni hili. Je, pesa ndio mbaya ama mtu ndio mbaya?
Mtu ndio mbaya.
So wale mlisema pesa ina ubaya, mimi sikuwashika nini? Sikuwashika sura, so siwezi mtaja ni nani. So pesa inategemea iko kwa mikono ya, endeni mkae. So nyinyi ni watu mliobarikiwa na Bwana. Glory to God. Milton ni mtumishi wa Mungu. Hallelujah.
Amen, amen.
Glory to God. So pesa asina nini? Asina shida. Inategemea siko kwa mikono ya nani.
Nani?
Hapo ndio shida. Glory to God. Tuone je, mwamini anayeweza kufanya sorry. Haya tuone mwamini kwa, unaona mwamini, si tuliona mbaya na mzuri. Mtu ambaye tunamuita believer, mwamini, anaweza akafanya yale huyu mbaya anafanya. Wangapi wanasema yes? Yes, haya. Wangapi wanasema mwamini hawezi kufanya yale huyu mbaya anafanya?
Mwamini anaweza akafanya.
Anasema hivi, kwa yule mbaya ambaye anatumia pesa kwa anasa. Je, mwamini pesa ikiingia kwenye mikono zake, anaweza akatumia kama huyu mbaya? Hivyo ndio nilikuwa nataka. Haya, wangapi wanasema mwamini ni ameoshwa hawezi?
Ati amejaa roho, amejaa upendo. So muamini pia anaweza akafanya yale ya huyu amefanya, si ndio?
Amefanya.
Kuonga watu waende waue mtu, si ndio? Yeah.
Na ni mwamini.
So anaweza akafanya yale ya ule mbaya. Hivyo pesa hasina shida, lakini mtumiaji ndio ana shida. So mtumiaji ndio sababu ukuaji unaingilia. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
So pesa hasina nini?
Shida
So siku zote leo umejifunza leo kanisani, pesa itself hasina shida, inategemea zimeingia kwa mikono ya nani.
ya nani?
Sababu na watu wawili, mtu mzuri na mtu mbaya. So mtu mbaya atafanya mambo, atatumia pesa yake kwa anasa, kwa vitu vibaya. Mtu mzuri atapangilia hela zake vizuri. Amen. Glory to God. So tukimsaidia huyu mbaya akafanana na yule mzuri, je, pesa zina shida?
Hazina.
Pesa hazina shida, si ndio? Yule mbaya tukimfundisha akafanania mzuri, so hata yeye atafanya vizuri. Glory to God.
Amen.
Tuone biashara. Wafanya biashara mpo? Tuone wafanya biashara sasa. Mfanya biashara wa kwanza anatumia vizuri pesa zake kwa biashara yake. Hatukani wateja. Ana hela ndio, si ndio? Anatumia vizuri eh?
Hela.
Hatukani wateja.
Teja.
Hata wakikosea, kwa sababu hawatukani wateja wakati wanakosea. Unajua wateja wengine wana misbehave kwa sababu ya kutowatukana. Hata wakikosea, kwa sababu hawatukani, wateja watarudi ama hawatarudi? Watarudi kwa biashara, si ndio? Na wa pili analipisha zaidi. Nasema hivi, wa kwanza hatukani wateja. Mtu anakuja anaangalia vitu, anaangalia vitu, anaangalia, anakuuliza bei ya kimoja kimoja. Halafu mwisho anaenda. Maana wafanyabiashara wana tabia, wanataka ukiangalia kitu uchukue. Ukiangalia unampotezea muda, unaangalia, unauliza uliza bei, alafu unamwambia nitarudi.
Hapo naenda.
Unasikia matusi nyuma.
Unaona hii mteremko ya bottom line pale Safaricom. Kuna siku nilithubutu, nilikuwa nataka kununua sambusa nipelekee watoto. Nikauliza tu huyo mama swali rahisi, hizi ni moto? Aliniambia, najua unaenda Kawangware, barabara ya Kawangware ndio hii.
Tourist
Enda jipange mbele.
Enda ununue mbele.
Ukweli kwamba wafanyabiashara kuna yule atakuonyesha kila kitu, ukisema ununui hana shida. Kesho utarudi ama utarudi.
Utarudi.
Na yule ambaye umesikia tusi nyuma,
Hata kesho huwezi kuangalia.
yaani hata kama hapo hapo tu ndio hicho kitu kilikuwa, itabidi usinunue.
Hata kiuze cheap aje.
Hata use cheap kwa sababu ya matamshi. Hata kwenye matuka, wakati mwingine tunaenda kwa matuka kwa sababu tu ya uzuri wa ule mtu. Haleluya. Unaweza enda tuka la mbali kwa sababu ya yule ambaye anauza ana luka nzuri. Haleluya. So huyu wa pili analipisha zaidi. Vitu zake analipisha bei ya juu, anaongea vibaya pia. Anaongea vibaya. Alafu wateja wanahama. Haleluya. Mmeona mtu mzuri na mtu mbaya. Mzuri hatusi watu. Analipisha vile natakana. Mbaya analipisha zaidi. Matusi yako wapi? Mdomoni. So watu wanafanya nini? Wanaenda, si ndio?
Yes.
Hawarudi kwenye biashara yake. Haya, huyu ambaye anaongea vibaya analipisha zaidi, na yule ambaye analuka nzuri kwa biashara, watu watakuwa wanaenda kwa nani? So biashara ina shida ama mfanyabiashara ndiye ana shida? Tumeelewa sasa? So biashara haina shida, lakini anayefanya biashara ndiye anaweza akapatikana nini? Na shida.
So biashara haina shida, bali yeye mwenyewe mtu ndio ako na nini? Shida. Hata shamba, nitumie mfano wa shamba tukimalizia. Mfano wa shamba. Mfano wa shamba. Shamba likipewa mtu fulani, alafu lije lipewe wa pili, itategemea nani yuko kwenye shamba. Shamba moja limepewa huyu. Shamba hilo hilo huyu apewe miaka 5 atoke. Huyu mwingine acha apewe miaka 5. Itategemea nani aliyepewa shamba. Mmoja namna atalitumia hilo shamba litaleta matokeo, si ndio? Litamsalishia. Na mwingine namna ambavyo atalitumia hilo shamba halitaleta mazao. Hallelujah. Glory to God. So shamba lina shida. Niulize, shamba lina shida? Kuna mtu ukimweka kwa mawe atalima. Kuna mtu ukimweka kwa mawe anasema sasa hii mawe hapa nitalima wapi? Ukienda kwa kina Mama Tekila, mawe tupu. Mahindi yenye wanatoa ndani. Sisi wenye tumezoea shamba soft, tukiwekwa kule tumeliwa. Kuna mtu unamweka kwenye shamba la mawe, anaanza kukongota kokoto kokoto auze, shamba lipaki, afanyie kazi. Mwingine kwenye hilo shamba, yeye ni kwenda kusimama sokoni akiombaomba kwa sababu shamba lake anasema limejaa nini?
Mawe.
Mawe. So shamba halina shida, aliomba kwenye shamba ndio ana. Mwimbaji mmoja alisema, ngoja nikusie kidogo lakini sitaki kwenda deep. Mwimbaji mmoja alisema, mtu anasema mama hajui kutandika kitanda, hajui kupika. Yaani wewe kila kitu bibi hajui. Kuna siku umeshawahi mfundisha? Unatarajia ajue haje wakati hujawahi mfundisha? Tuko pamoja? Hello? Sasa sikia. Bibi si mbaya. Wakati mwingine mume anaweza kuwa mbaya. Oh. Tuko hapa leo.
Unasikia? Masikio iko sharp sana.
Tuko hapa kanisani.
Tuko ndani ya jengo.
Nimesema shamba si mbaya, mwenye shamba ndio biashara the same, si ndio?
Baya.
So wakati mwingine bwana anaweza akawa ndio chanzo na sababu ya bibi kuwa mtu mbaya.
Baya.
Haya, nikuje tena. Wakati wa bibi na bwana, nani ameoa mwingine?
Hauna. Bwana.
Nani ameoa mwingine?
Bwana ameona.
Sasa hicho ni chombo cha nani?
Cha Bwana.
Hilo ni shamba la nani?
La Bwana.
Kama ni biashara ni ya nani?
Yake.
Eh? Si ni ya Bwana. Sasa nani anafaa tengeneze vipi?
Bwana. Bwana. Bwana.
Wasimulisema last year kwamba niliingilia wamama sana. Sasa wasee leo wameliwa.
Ah, thank you very much.
Unaona haja nawapea by experience. Unaona mke wangu huyu, kuna uwezekano anaweza washuhudia. Kuna uwezekano mkubwa kama hangeingia kwa mikono ya huyu mtu, kuna uwezekano angekuwa mtu mbaya.
Zaidi.
Huyu anaweza washuhudia.
Hata wana.
Lakini alikuta aliingia kwa mikono ya jamaa hamwachi nafasi hata kidogo. Sasa hivi mkiona anang'ara, anarembeshwa hivi, anakuwa mtulivu, baadaye hakuwa hivyo. Na kuna uwezekano pia waje vile huwa anasema kwamba mimi nilipenda wasichana. Kuna uwezekano yeye angeangukia pande babaya kabisa. Ukweli, maana alikuwa mrembo, alikuwa akikimbishwa na vijana huku na huku. Maanake kama angeangukia kwa mikono ya mtu haraka, kuna uwezekano true. Ukweli. So Inategemea huyu mtu ako kwenye mikono. Haya, bibi anasema huyu ni mume wangu. Mume ni mbaya, mume ni mbaya. Inategemea ako kwenye mikono ya. Sikiza, huyo mke unayesema ni mbaya, kunawezekana akiangukia kwa mikono ya mwingine ataoshwa. Tu hapa. Mimi najua sasa hapa mlesi ongea, sasa tumalize ibada.
Preach it, preach it, preach it.
Acha tuache ibada yetu.
Sema pastor, tunajifundisha.
Maana kwani tuseme ndoa ni, si tulisema ndoa haina shida, si ndio?
Kwanza tunasema ndoa ni ndoana.
Sisi tunaanza kusema ndoa ina shida, ndoa ina shida, ndoa ina mambo mengi.
Haki.
Shida ni wahusika.
Unaona huyo mume unayemuona ni mbaya.
Aha.
Kuna akianguka kwa mikono ya mtu fulani, mume atanyooka.
Aha.
Sister Caro, mimi natumia matamshi ya Oti na Caro. Oti alisema Caro ni kiboko. Maana kama alistahimili kukaa na yeye, haikuwa rahisi. Ulisema hivi. Na mama mwenyewe akasema mzee alikuwa kuro. Na akataka kujua huyu mtu aina gani.
Anataka kumuona kwa macho.
Haleluya. Waja hivi tu, unajua karibu watu wanasema hivi. Unajua mke wangu nikikupatia hautaweza.
Hautaweza.
Wewe tu ndio unaongea.